Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift. Tunawasalimia sana katika jina la Yesu Kristo na tunawashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kulike video zetu, kushare na kusubscribe. Na tunasema ni asante sana wenye ambao mmeweza kutufollow na kujinyima nafasi na mkasema wacha tu tusupport ya mama. Tunasema ni asante sana na mzidi kukuwa na hiyo roho ya upendo kwetu. Mama Gift, karibu na usalimie watu.
Hi fans wetu, tunawapenda kama kawaida, kama venye mnatupenda, sisi tunajua mnatupenda, maanake kama sio nyinyi hatungekuwa hapa tena. Tunashukuru Mungu kwa support yenu yenye tunapokea kila siku ya comment, kulike, kuwatch. Kama sio nyinyi hatuwezi fika hapa, na tunazidi kuwaheshimu tena na tena.
So guys, leo tuko na jambo yenye tungetaka tushare pamoja. Kuna watu hapo mkapo nje, wengine mnasema oh, kila saa ni kuongelea story ya Jane, kuongelea story ya Muhani, kuongea tu story ya Jane. Tutafute story zingine tuongelee. Story za kuongelea tuko nazo mingi, lakini kila kitu kiko na wakati wake. Na sioni kama wewe ndio unafaa tupangie chenye tutaongelea. Sisi wenyewe ndio tutajipangia.
Yes.
Maybe wewe utaki hiyo story, lakini kuna mwenye bado anataka hiyo story.
Nataka kujua.
Wewe utaki hiyo story, maybe hakuna kitu chako kenye ambapo kilipotea pale.
Yes.
Hakuna kitu chochote chenye ambapo ulihusika pale. Lakini ule mtu mwenye ambao alipoteza kitu yake lazima angetaka kujua nini inaendelea. Sawa? Na wengi wao ni mimi najua ni kulipwa mnalipwa.
Narudi.
Jua ni vitu tushaifanya. Hizo ni vitu zimekuwa zikifanywa kila wakati kuona Director J wakati ambao ameongelewa kitu mbaya anapeana 200, anapea watu kama watano wana comment vibaya pale. So sisi hatuna shida na wewe mwenye una comment pale, we comment kabisa, but kama unasikia hiyo story emekubo, una watch ya nini? Ama una watch ya nini?
Hakuna haja watch.
Hakuna haja watch kitu yenye ambayo inakubo. Kwa nini unajilazimisha kuwatch kitu yenye ambayo inakubo? Kuna mtu hapa hajajua ni kitu gani inaendelea.
Ni kweli.
Kuna mtu maybe leo ndio siku yake ya kwanza kuniwatch. Naona nizuia nisiendelee kusema ukweli. Wewe sio mwenye uliniambia niseme ukweli.
Haiwezekani.
Na kama Mungu alifungua roho yangu nikaona sana ni wakati wa kusema ukweli, wacha nitoe ukweli yangu yote, niridhike, nibaki nikiwa free. So we kama unasikia story inakubore, don't force yourself to watch this story. Ama Magifti ni aje?
Ni kweli. Juu kuna watu wako na uchungu, kuna watu tulikosea. Na wewe kama hatukukosea na uoni haja ya tuseme, eri tu ujitoe. Na wenye wa kulipwa 200 semeni tu, itafika mahali mwache kulipwa. Je, ni ule tu mmoja alipangi. Atakataa kuwalipa, mtakuja tu hapa kuanza kulilia. Na hiyo time hatutakuwa na time, itakuwa kwa vipindi zetu juu hatutakuwa tunaongelelea hii mambo.
Na hii kitu wengine mnaichukulia kama mchezo, hii ni kitu serious. Sisi ndio tumekuwa pale. Pale wewe unaona tu ni mchezo tunafanya, lakini wacha tu nikwambie pale nguvu za giza pia zimejaa pale. Pale wacha nikwambie hata sisi kufanya hizi vitu sio kupenda kwetu. Pale ni nguvu za giza zimekaa pale. Wewe tuangalia tu hivi tunafaa tu kwenda tu kukaa tu pale sasa tunangojea mtu atu control. Tunaacha biashara zetu na mwenye tunaenda hata kufanyia kazi hata na hata biashara hata ya kibanda ya mboga. Wewe unaona hiyo ni jambo la kawaida? Wewe unaona hiyo ni jambo la kawaida? Huyu ni Ezekiel, huyu ni Rosie, washirika wakubwa ndani ya kanisa ya Pastor Sami. Bamewacha hata kanisa wanaenda tu wanafanya vitu za ujinga.
Wanaacha kazi zao pia wanaenda kufanya hizo.
Banawacha kazi zao, si ati hawana kazi. Mtu kama Ezekiel ako na mashini yake anashona manguo. Mtu kama Rose ako na kazi, lakini zote wamewacha. Wewe unaona tu ni watu tu ni kama tuko na vichaa.
Kwanza Rose mahali alikuwa ameandikwa aliacha kazi kubwa sana juu ya hizi vitu.
Wacha tu niwaambie, mimi nimewaambia watu hawaendelei vizuri.
Yes.
Mimi nimewapea mfano nikamwambia mwangalie ule msichana mwenye alikuwa anaenda Sandra. Venye anaendelea afya yake venye anakaa. Na nyinyi mnaona tu bado hiyo ni mzaa tuko kwa mchezo.
Victor ndio huyo. Victor ndio huyo.
Victor mwangalie venye anakaa.
Sisi ndio hao. Si, ni venye tu tunajikaza sisi.
Na acha tu niwaambie.
Tunajikaza muone tuko sawa lakini hatuko sawa.
Hata wacha tu hivyo, bado kuna watu hawajakombolewa kutoka kwa hii kitu.
Hey.
Hizi michezo zimefanya vitu zingine mpaka kuna watu sasa hivi penye imefikia wanaenda kupoteza mpaka mashamba juu ya vitu kama ujinga hizi.
Wengi sana. Yes.
Watazamaji, mnaona story yenye ambayo ilikuwa ya JB pale kwa Moha Classic. Ni saa hizi venye hizo video zimetolewa.
Yes.
Tulikaa tu chini tukapanga kipindi vizuri kama kawaida, kama venye tumepanga hizi zingine.
JB ajifanye kama mwenyewe na wazazi.
Ana
Aim ilikuwa tu pale ni achangiwe pesa wakule.
bakuli.
Lakini pale kutoka kwetu kule Uganda mtu alijitokelezea anatafuta mtoto wake.
Na akafananisha huyu mtoto wake.
Kumbe mtoto wake alipotea. So hivyo aliona YouTube watu wanamwambia mtoto, kuna mtoto ako pale YouTube anasema ana watoto, ana wazazi.
Mtoto wako ndio huyo.
Huyu ndio mtoto wa baba kupelekewa picha juu ni mweusi na huyu jamani mweusi na ile boma watu wako na ndevu kubwa.
Wako na mashurubu.
He? Jamaa bakakuja kutoka Uganda wamekuja hapa kwa ofisi ya J. Director J, kama ninadanganya useme ukweli. Wakakuja pale. Ukawakalisha pale. Hadi nikakuuliza vizuri director. Hii kitu ilikuwa ni kipindi, mbona mnaichukulia serious hivi? Ukisema Jumoha amesema hataki kuharibu hii kitu isemekane sio ukweli, juu watu washaipenda, muwadanganye ni ukweli. Director J, nataka tu nijibu. Wakati sherehe zilifanyika Uganda, ndio JB apelekwa Uganda na Moha. Sasa walikuwa wameambiwa walipiwa ende. Si J Media alikuwa ameambiwa alipiwa ende. J Media akaambia vizuri yeye hawezi enda kushuhudia vitu za ongo. Naye mwenyewe ukakataa ukasema hata wewe utaweza kwenda kusimama ndani ya kanisani. Lakini Moha na JB hamna aibu. Mkaenda mkakaa pale ndani ya kanisani na mnajua tu hii kitu ni uongo.
Yes.
Watu wakatumia pesa yao wakapiga sherehe kubwa sana, mkafurahia sana. Moha tukarudi tukakutana, nikamwambia hii kitu atakuja kuwaletea shida.
Na hii kitu si mchezo.
Mkasema tu JB hawezi enda kuishi Uganda. Hii imeisha, hii imeisha hivyo.
Lakini wacha nikuulize hata Mama Zawadi. Wewe unaweza okotwa pale kwa Njenga, umezoea kuchomewa chapati. Alafu una mahali panapikwa kuku daily asubuhi ni sausage. Alafu arudi kwa Njenga tena. Hata kama kwa ile familia ya kitajiri.
JB Masagala mama yako ako pale Mukuru kwa Njenga.
Hawezi toka.
Mbona unajiwekelea kwa familia ya wenyewe? Yaani juu mmetumia madawa mpaka amefunga ile familia hata hawezi kumbuka kufanya DNA. Na ndio maana juzi alikuwa na confidence anasema mimi hata wazazi wangu hawahitaji DNA. Ndio najua vizuri chenye mlikuwa mnafanya. Wacha nikwambie masiku zenu zimefika. Moha, unakumbuka vizuri venye ulikuwa venye mambo tulianza kulopoa kwa kila kitu, venye tulianza kulipua hii mambo. Sasa amekuja akatubembeleza.
Sana. Tuambiwe mambo ya nini ya nyamazie na tusiambie watchdog.
Oshidogo hadi akuja akaona nikawa tumeambia Watchdog, akaanza kubembeleza Watchdog tusiende Uganda. Wakati aliona Watchdog ameweka video atuchangie pesa ya kwenda Uganda. Sasa alikuja akanibembeleza. Akaniambia tafadhali Kamacha, hiyo tu ndio jambo tu ninakuomba tu, usiwahi nifanyia kitu kama hiyo, acha tu nitoe hizo nivute hizo video.
Yes.
Na wacha niite nani? Masagala toke wapi?
Uganda.
Uganda. Na akamuita akuja, hata Watchdog ni mshahidi. Aliona Masagala akimpata pale Blackwood. Na una aibu Masagala ukarudi pale. Mbona tunafanyia hivyo wazazi?
Na unalala kwa boma wenyewe unapata usingizi. Na watu wakiamka usiku wa kukatekate. Na ile uchungu watasikia wakiona wewe ulikuwa una pretend wewe sio mtoto wao. Unajua hata kukua anaweza kuua.
Mimi sitaki jambo mbaya Masagala ikufikia wala Moha. Kama wewe ni mwerevu toka kwa boma ya wenyewe. Na fans zote nimeapprove uongo, mjue kitu jambo ninasema si uongo, naenda kuwekea tu audio moja tu. Moha mwenyewe akikiru na kinywa chake kana kwamba Masagala ni Mkisii. Alikiru ama kukiru? Wewe ndio kuelezea nikiwatafutia hiyo audio.
Alikiri. Wakati Moha alikuja hapo akaambiwa na Kamacha, mbona unaekelea Masagara? Akaulizwa ako kwanza, akipiga simu akaulizwa Masagara ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Akasema ako kwa babake. Akaulizwa Kisii, ati hapana, Uganda. Sasa mbona hii kitu mnaendelea kufanya hivi? Hii kitu inakuja kuwaletea shida. Ati hapana, nitampigia simu akuje. Akuje atoke pale Uganda. Na alipigiwa simu na akakuja. Masagara huyu kijana hakuwa hivyo. Amebadilika venye ameingia kwa hizi vitu. Masagara ni mtu mamake amemulea na kumsomesha kwa shida sana pale Mukuru kwa Njenga.
Nataka mjisikizie, abambie ukweli. Kama hapa sio Moha mwenyewe anasema Masagala ako kwao wapi? Kisii. Hapo alikuwa bado anajificha na alikuwa ananizuia nisimulize sana hiyo story ya nani? Ya Masagala. Wacha mjisikizie. Wacha mjisikizie ndio mjue Sisemi uongo.
Na je, na JB hawezi kusaidia? JB ulimuongelesha?
Wacha nini, wacha mjisikizie tena.
Mambo inaenda hivyo na mambo iendi kuwa mzuri. Hii mambo tulikuwa tunafanya inaendelea kuwa mabaya.
Nataka msikize hii audio kwa makini.
Inaendelea kuwa baya zaidi. Kila kukicha mambo inaendelea kubadilika. Eri nyinyi mko hapo mmetusamea. Kuna watu waliamua hata samea lakini wataenda chini ya maji.
Hii audio, unaona hii audio, wacha nibawekee tu nusu tu juu ni refu, wacha nibawekee nusu.
Waekee nusu.
Alihama, yani niko kwa ndege, simetoka kwa ndege leo. Kwani ukisikia nikikutafuta mimi ni mjinga kama cha?
Kwa hivyo alihama.
Hebu chika hapa wasikize.
Alihama. Mimi nikapanda nyumba iko na.
Yaani Moha nataka kusema tangu je ama hujui kwenye alihamia?
Mimi kwa mimi niko na 4 months na sijaongea.
Dai.
Na ngoja kipindi ya kwanza haya hapo sio expose sio what sio nini muone expose yani jiona. Sasa leo baki nilitanga nikabaki alone. Ndio nimekuwa nikistruggle alone na najua kwenye ni ngumu.
Oh, na je, na JB hawezi kusaidia? JB ulimuongelesha?
Sijui alienda kwao, sijui aliko huko.
Sasa JB alienda kwao wapi? Kisii?
Ni Kisii, na hadi Kisii. Mimi sijui kwa JB ni wapi at the end of the day.
So, hebu kata kidogo hapo.
Kwani JB sasa si JB ni Mkisii ama alienda kutembea kwa babake wa Uganda?
Yaani JB.
JB
Yule baba yake, mimi hivi nimesema watoto kwa tuko tunaongea pia. Mimi sio ni date na kwa baba yake at the end of the day.
Si mumesikia? Si mumesikia venye anajaribu kuconfuse? Anasema vizuri JB ako kwao wapi? Kisii. Tena juu akagundua hii ni kitu ni kama na rekodi, akaanza kusema mimi hata ninaona ni kama ako kwao kwa babake, ni kama sijui ako wapi. Tukiendelea hiyo story anakuwa kama ananifinyiria, ataki niendelee kumuuliza kuhusu hiyo story. Hebu msikize.
sasa kwa babake na sasa na yeye, lakini haoni kama hii pia kitu ya JB pia yeye. In fact mimi siwezi hiyo nikafika hata nikaingilia, siwezi nikakuja.
Kama JB okay, kama yuko Uganda, kama yuko Uganda, huyu matiangi hapo Homa Bay.
Unaona hiyo story ya JB? Unaona?
Kama yuko Uganda kwa huyu mati fulani Homa Bay.
Ona sio Kisii sasa.
Huyu fulani alikuwa anamsaidia saidia. So mimi sijui yake. Nilikuwa busy kwa mimi nikiparama.
Hebu katia hapo hiyo audio. Mimi hiyo audio acha niikatie hapo. Ninakuomba Moha JB, kabla Moha, kabla sijatoa zile audio zote zenye ambazo ukinibembereza, Ukibemberezana nisipeleke Watchdog Uganda. Kabla sijazitoa nataka we mwenyewe mjue venye mtatoka kwa boma ya wenyewe. Sio mzuri hata kidogo, nimeweka tu kidogo. Muwache kuendelea kuumiza boma ingine kwa vitu zenye unajua ni za ongo. No kaniahidi wacha tu utoe hizo video, na ni kweli ukaenda ukazitoa. Fans mkienda kwa channel ya Moha pale, hamtapata hizo video za JB bakienda Uganda. Zimedeletiwa. Masagala, unajua mzazi wako penye yako. Mimi ninaweza kuambia hivi, hao vijana sio watu wazuri. Mtu mwenye anaweza paka kujibandika kwa familia ya wenyewe. Hivyo hivyo ndio walikuwa wanataka pia Sharini mwishowe wamtafutie mzazi mwenye hakuna. Ndio nilikuwa naona walikuwa wameleta story ya Sharini, atana wazazi, hana nini, na bado kuna mama bado akatoka majuu, akataka bado ampe nani?
Yes. Shari.
Sharini. Lakini juu bado tena walikuwa na ile wivu, Sharini apande ndege aende majuu na sasa tujaenda.
Wakakata nyota yake.
Kata nyota yake tena bakaona tu ni mtu banakuranga. Bakaona hapa?
Hapana.
Hapana. Ni ukweli. Madam, mimi ninajua ta comment kwa hii nini. Hujai toka kupanda ndege kutoka majuu ukakuja kama umekuja uchukue Sharini na solipelekwa hivi hivi, solipelekwa hivi hivi.
Kukujia Sharini. Akuwe mtoto wako. Mpaka kwa give up akarudi.
Mbona tukiongea hizi vitu watu wanaona kana kwamba ni wivu tuko nayo? Sisi ni wazazi.
Wale wana comment pale tushajua ni wenye wanalipwa. Wanasema tumechoka na hii kitu. Lakini sisi tunaenda kutoa kila kitu.
Na sasa mjue, sasa mkae mkijua ile kitu tumetoa hiyo ni quarter. Hatujatoa yote. Hiyo ni quarter ya zile vitu tunafaa kuwa tumetoa. Na hii kitu Moha si kitu kidogo. Moha utachukuliwa mali huko na hii kitu inaenda kuwa kitu kubwa sana. Na the storm is coming. Hii ya je tulianza kama mchezo na unaona mahali imefikisha watu na mahali inatupeleka ndio baya zaidi. Na hiyo tumewabembeleza mtokee, mumekataa. Wacheni sasa mtafutwe sasa. Kama mtaki mtatafutwa. Tafadhali hii kitu tufanya kama mchezo na tulikosea watu. Na mnachukulia kama kitu kidogo sana. Lakini hizo madawa hakuna mahali inawapeleka. Hiyo madawa saa hii imeisha nguvu. Hizo mavitu mlikuwa mnatumia kuvumbasa watu. Hizo makati mlikuwa mmeingia, mjue hazina nguvu tena. Hata labda mlikosea makati. Mjue sasa tumejua kingine. Kupitia tu kwa hao mafans mnadharau. Wametuombea na tumesomesha vitu mingi sana. Na hapa kuna watu wanaona mbali. Kuna watu wanaona mbali. Mimi kuna watu tunaomba nao.
Sasa ngoja, nataka msikize Moha anasemanga hii sio shoga, msikize.
Namba yangu ndio sijawahi tumia Moha pesa. But sasa Moha ni kama kuna zile tabia za tongoza mtu.
Oh, sasa bakaona sasa ni kama wewe uko desperate atakutongoza.
Yo, mimi nakupenda, nilikuwa naweka nini profile picha zangu ya.
Status.
Anaambia mimi nakupenda, mimi hata ukinipeleka USA nikipata mwanaume. Sasa nikamuuliza, wewe ni mwanaume, unataka mwanaume wa nini?
So unajua anakuanga hiyo tabia.
Anakuanga hiyo tabia.
Sasa unasikia si ni vitu zimekuwa tu zikisemwa kila wakati. Sasa kama unasikia akikwambia
Hebu nikatie hapo. Mimi si mnaona sisi tukiwaambia vitu mnaona? Acha tu sisi tukatie hapo. Si mmemsikia?
Tafadhali Moha.
Si mmesikia mwisho alikuwa anatongoza?
JB tunajua umeingizwa kwa hizi mambo, ikuwa kupenda kwako.
Ona, si mmesikia Moha? Si mmesikia fani mmoja na sita mtaja ni mgani? Haja liba alikuwa anapigia fani mwanaume.
Anamkatia.
Anamkatia anasema hata kama yeye ni kumuoa, hata akipata mwanaume anaweza muoa bora ampeleka Amerika. Huyu ni Moha, anatafuta mwanaume wa kumuoa. Na Moha wajitokelezee tu, ambie tu watu ukweli, mimi natafuta bwana.
JB.
Moha jitokelezee pia ambie watu vizuri. Mimi natafuta bwana wa kufanya nini? Wa kunioa, si ndio? Ataoleka bwana. Ule ni nani mwenye amefanya harusi yake? Kuna mwenye amempinga?
Hata Judy Magambo ako na harusi na hakuna mtu amempinga, ataolewa.
Ojana Judy Magambo sana anaoleka.
Date 17 anaolewa, ako na harusi.
Na kuna mwenye amempinga. Hata si amejitangaza ukweli. Maisha ni yako, wewe jichagulie chenye ambapo unataka. So Moha, wacha kujificha ukitongoza wanaume, ukiwaambia wakuoe. Wewe tokerezea, sema tu hapa kwa mtandao, mimi kama Moha ule mrembo mmoja mwenye mlikuwa mnaona pale Moha Classic, mkiniona pale kwa 2K, I'm looking for a husband.
Mona, Moha, we know you are very beautiful and you can have a husband.
Yes.
Eh? White man, black man, unaweza pata.
Unajua tukiongea hizi vitu watu wanaona ni kama tunawachukia.
Wewe ni mrembo sana Moha. Jitokeze.
Hiyo ni sauti yangu. Huyu ni mtu amecomplain Moha.
Sasa hao walikuwa mapartner wetu. Na sasa tulijitoa na hataki kujitokeza juu tunaona ile kitu inakuja pale mbele. Ni kubwa, tunajaribu kuokoa vijana. Yule kitu inakuja pale mbele ni kubwa.
Kutawendea vibaya. Moha, kaa chini ujiite ka mkutano. Kaa chini ujiite ka mkutano. Juu mimi nakwambia
He. Juzi Kamacha alikuwa Jija, mnaona tu anasurura tu hapo.
sisi wacha hata hiyo siwaambie, mimi nilikuwa tu mashughuli zangu.
Sawa.
Mimi ni kitu gani naweza wafanyia? Mimi kuna kitu naweza wafanyia? Mimi sina kitu naweza wafanyia. Mimi ni mdomo tu nitapiga niwachie hapo. Moha, mimi hakuna kitu naweza fanyia.
Kweli.
Mimi sijui familia ya kina JB, mimi sikujui. Wewe JB endelea kukaa pale ni kwenu. Wewe kaa kwa baba yako huyo. Kaa hapo kwa baba yako. Lakini mimi
The storm is coming. Na si kitu kidogo.
naja nikwambie, mimi nimewaoni mapema na nimewaambia.
Na JB, wewe ndio utaigiza familia yako kwa shida. Moha ashajulikana kwao. Ako na support ya kuua mpaka mamake.
Moha ameua mpaka mama yake akiwa hai, anamuua mpaka akiwa.
Je, mamake anamsupport kwa hii wizi. Akiwa na mother-in-law wake Mama Bella anamsupport. JB, unafikiri mamako venye anakuanga mtreat hii ujinga atakubali? Na najua huyo mama analianga juu ya hii kitu. Unafikiri mamako atakubali hii ujinga? Jiulize.
Sasa ni wewe ujitokeze, uachane na hizo ujinga. JB ulikuwa unajitafutia barua zako, wewe sio kijana kukaa chini. Na unaibisha mama yako.
So
Tokelezea, achana na hao wakora. Hiyo kitu ikutoke. Kabla hujaingizwa kwa hizo cults wanaingia, kabla hujapelekwa kwa hao waganga, jitokeze.
hebu just imagine sasa kama venye walikuwa anaingiza Sharini ati ana mzazi, eh? Sasa ule mama mwenye alikuwa ametoka kule ng'ambo akuja amchukue, saizi akuja ajue hizo vitu zilikuwa za ongo. Huyu mama saizi angekuwa anafiru aje? Angekuwa anafiru aje?
Vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana.
Angekuwa anafiru vibaya sana. Tafadhali wazazi wenye zetu mjichunge sana na vitu za mitandao, mjichunge sana na muache kuwa warahisi.
Na shetani amekuja na kila njia.
Mkiambiwa hii ni kitu mnakuwa haraka.
Shetani sahi hakuji venye alikuwa anaambia ati itawekwa namba 66. Hakuna. Shetani anakuja kwa njia mingi. Hata hii yenye tulikuwa tumekuja nao ni njia ya ushetani.
Kabisa.
Tukitumika bila kujua. Na maagent wa shetani ni wengi. Kwa wenye wanaokubali kuwa maagent na wenye hawajui, mnaingia bila kujua kwa hizi maagent. Maagent. Na hata nyinyi mlikuwa mmefunikwa macho, watazamaji wetu. Hamkuwa mnajua chenye kinaendelea. Kwa nini?
So wenye mnazidi kusema tunaharibia wengine jina si nini nini, bora sisi tumewaambia ukweli. Evidence tuko nazo, na mimi nitakuwa natoa evidence kulingana na venye roho imeniongoza. Si ati wewe venye utataka, si ati mtu yote venye ataniambia. Tuko na kazi ya kufanya, hata kama nasema hatuna kazi, hata hii ni kazi bado, sawa?
Tuko na kazi.
Mnafahamu jua hata hii ni kazi bado, tuko kazi tukifanya hizo zingine, na ndio naona maybe tunakosa kuweka, tuko busy na shughuli zetu. Hii ni kitu ya dakika 15 minutes, 30 minutes, eh?
Yes.
Na tuendeleze na kazi zingine. So mkuwe na jioni njema, tunawapenda sana, lakini vitu zote zikuja kwa mtandao mjichunguze sana kabla hujasema eti nisaidie mtu fulani.
Tunawapenda.
Chunguza kwanza. Hata mimi nitakuja labda nihitaji usaidizi, lakini chunguza sana kama chani ukweli usaidizi atamsaidia ama ni mtu anachezea akili yangu. Hivyo ndio nataka. Sasa wale tukiwa open hivyo, Mungu tutasonga na Mungu tutaenda mbali. So tunawapenda, we love you, na mstay continued na mlike video zetu. Bye bye.